Ujenzi wa barabara za Makoa Darajani hadi Mferejini zenye urefu wa kilomita 7.3 na kwa Sadala hadi Longoi zenye kilomita 6.0 kwa kiwango cha changarawe umeleta faraja na furaha kubwa kwa wananchi wa kata Narum na maeneo mengine jirani wilayani Hai mkoani Kilimanjaro kwa kuondolea kero kubwa ya barabara iliyodumu kwa muda mrefu. Akiwasilisha taarifa ya ujenzi wa barabara hizo mbele ya bodi ya ushauri ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, meneja wa TARURA wilayani Hai Mhandisi Pikson Lema amesema ujenzi wa barabara hizo utawezesha wananchi kuzifikia huduma muhimu za kijamii kama shule, hospitali, nyumba za ibada na masoko kiurahisi.
Tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mazuri anayotekeleza. Yako mambo mengi tu tumeyaona katika awamu hii ya sita ambayo anatutendea, na mojawapo ni hili, achilia mbali Uviko 19, madarasa anayojenga, achilia mbali ukarabati wa zahanati zetu, achilia mbali mambo mengine mengi anayoyafanya. Tunaomba mwenyekiti, unaporejea huko utume salamu za wananchi, sisi kisemeo chao sisi, waambie kwamba tunamshukuru sana mama kwa mambo anayotendea.
Nazidi kutoa shukurani za dhati kwa bodi ya ushauri, kwa mamlaka za TARURA mkoa na wilaya kwa kazi kubwa ambayo anatufanyia. Lakini zaidi mama yetu Samia Suluhu Hassan ametupendelea kipekee. Kama nilivyosema pale kwa mkuu wa wilaya, ilikuwa inaitwa barabara ya ng'ombe, leo inakuwa barabara ya binadamu. Tuseme ni zaidi. Tunamshukuru sana, tupelekee salamu za shukrani kwake.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, kweli tunawapongeza sana, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kitendo hiki alichotufanyia. Mimi ni mtendaji wa kata hii na ninaposafiri, yani ukinikuta utafikiri nimetoka kuvuna, kumbe nimepita kwenye maeneo magumu. Ni kwa sababu nini? Hakuna usafiri wowote ambao unaweza ukapita kwenye ile eneo. Lakini kwa sasa hivi bodaboda ziko za kutosha na magari naamini yatakuwepo ya kutosha. Kwa moyo wa ukarimu na moyo wa upendo, kweli tungekuwa na yani hata tuseme nini, ila tunasema tu asante na pamoja na watendaji wenzako.
Tumeletewa mradi mkubwa sana. Tunamshukuru sana mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa barabara. Kama ulivyotueleza hapo mwanzoni, tueleza sema kwamba barabara yetu hii ilikuwa inaitwa barabara ya ng'ombe, na sasa hivi tunaona kama tunajikomboa. Kwa hiyo tunashukuru sana mama yetu Samia na bodi nzima ambayo mmefuatana nayo. Nafikiri barabara itaendelea kukamilika. Mmeanza sasa hivi kidogo kilomita 7, nafikiri kilomita 11 zilizobakia nafikiri zitamalizika tu. Tutakuwa tumejikomboa sisi katika biashara zetu. Tumeshindwa kufanya biashara kutokana na barabara yetu ni mbovu. Hakuna aina yoyote ambayo anapita hapo kwa sababu barabara yetu ni mbovu, mtu hadhubutu kabisa kuleta gari yake hapa kufanya biashara. Kwa hiyo usafiri wetu mkubwa umekuwa ni bodaboda na baiskeli. Kwa hiyo tunaomba tuondokane na hilo janga la kutopata usafiri hapa.
Kwanza niwape pole kwa barabara yenu kuitwa jina la ajabu.
Oh, asante. Asante sana mwenyekiti.
Lakini mbele ya TARURA vitu hivi havipashi kuwepo, ni vitu vya muda, ni majina ya kupita tu.
Asante, asante.
Ni vitu vya kupita tu. Kwa sisi tuko hapa kwa lengo moja tu la kukagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na TARURA. Tumeijua tangu ofisini huko kwa sababu iko kwenye ripoti zetu tunazozipokea, lakini hatuishi kwenye karatasi. Tunapenda tufike mahali miradi inakotendeka ili tuione kwa macho yetu na tuone kama imetekelezwa kwa ufanisi ama la, ili tuone cha kushauri. Kwa hiyo lengo kubwa letu ndio hilo, limetuleta hapa tuone, tujiridhishe kwamba kazi imetekelezwa kweli na kwa viwango vilivyokusudiwa. Na naamini wenzetu kwa sababu mko huku nyinyi mnayaona kila siku, na nishukuru kwamba nanyi mmeona kwamba kuna kitu fulani kinatekelezwa hapa kwa nia njema ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuwafikia wananchi ili wapate miundombinu iliyo bora ambayo itawawezesha kutoka huko waliko na kwenda kwenye maeneo ya biashara, kwa maana ya kutengeneza uchumi wao.